Nimekuwa sana nina kilio juu ya employment na juu ya utajiri wa Afrika na hata Kenya. Na kile ombi ambalo nataka tuombe ni ya kwamba there will be manufacturing in this nation. There will be industries in this nation. There has been a demonic strategy. The richest continent in form of raw materials is Africa. But Africa produces the raw materials. The manufacturing happens elsewhere. So there are people who orchestrated that Africa will never rise to make products. They will be consumers. That is why today you go to Mombasa, ships sometimes can stay there for a week before they dock to offload the goods. And some of them are cheap goods that could be made here locally. Praise the name of the living God. Those who we went with a team in China about 7 years ago, we were going to buy some of the finishing products for this sanctuary. After 3 days, we sat down so that we can decide where to buy. But I asked them one question. Why can't these products be made in Kenya? Because some of them, ukienda kama mahali tulikuwa tunanunua hizi viti, unakuta ni tu factory tu tuchafu, but they have machines. They have perfected the art of making these products. Na nikawa na kilio, vijana wetu hawana kazi, na vitu ambazo ni za kawaida hatuwezi kujitengenezea. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, lazima tuombe ya kwamba Africa, this is a demonic pattern, ya kwamba Africa itaendelea kusupply the raw materials to other nations and we are only going to be consumers. Nilikuwa nasoma an article, the amount of millions of dollars inatumika Nigeria kuleta tu toothpick, kitu ya kawaida, lakini lazima itoke nje. By the way, me, I sold toothpicks. Nilikuwa kijana, nilikuwa na kampuni yangu ilikuwa inaitwa Kick Booming Company. Hiyo sijawahi kuwaambia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tulikuwa tumeiweka vijana wawili. Kick ilikuwa inamaanisha Kimani na Kere. So tulikuwa tunachonga hii miti ya baboon trees. Ha? Inaitwa baboon. Babu. Hey, baboon ni mnyama. Tulikuwa tunaichonga. My first time to go to all the tourist hotels in Mombasa was to supply toothpicks. Wakati wa hazikuwa zimekuja hizi za machine, zilikuwa ni, sana sana ni za mikono. Nilikuwa na watu, nilikuwa na hiyo process ya kuzitengeneza, kupack. Tunaenda tunauza. Bwana asifiwe sana. So me, I have a passion of manufacturing. Praise, I've done a few things. And even now I'm trying to do a few things by the grace of God. But I have a passion that we can create employment through manufacturing and through building of industries in this nation. And it is very unfortunate that now China is coming to Kenya and taking the same opportunities that our people are supposed to exploit. Lazima tukatae na tumwambie Bwana, urithi wetu hautachukuliwa na wageni. Praise the name of the living God. Lazima tupiganie urithi wetu kama taifa. Tumwambie Bwana, si uinue watu. Hii sijui naweza kuisema namna gani. Kuna watu wako na viwanda hapa Kenya kwa miaka mingi, lakini kazi yao ni kuweka Wakenya katika utumwa, sio kuwasaidia hata kidogo. Sitaki kuelezea zaidi ya hiyo. Lazima wafunge viwanda. Praise the name of the living God. Lazima miungu yao ianguke. Praise the name of the living God. Hallelujah. Miungu ya kigeni haitatutawala. Tunakataa. Miungu ya kigeni haitanyonya utajiri wetu katika jina la Yesu. Tunaombea watu wetu wapate hekima, wapate neema. You know, one of my experience, because I love manufacturing, even in YouTube, I watch different machines that make different products, and you'll be surprised how simple. Praise the name of the living God. Right now, there is something we are designing with our architect. And I took that design when I was in Germany. And before I went to Germany, I had identified a machine to make a product ambayo inaweza kutumiwa kwa finishing ya nyumba. Then I went and I saw exactly nyumba ambayo imejengwa na hiyo product. So I was able to match. Nikamwambia, this is the machine we are going to buy. This is how you are going to build. Praise, because some of these things, they are not rocket science. We are not supposed to go and bring machines. We are not supposed to go and bring finished products. We are supposed to come and bring machines to help us to make the products. I can tell you I have a cry that roads are not supposed to be built by companies from outside. Barabara ni nini? Kama hii yetu imejaa jam kutoka hapa inatusumbua. Si we, wacha tuachane na hiyo maneno isilete siasa. Lakini mimi naweza nunua, kama ni mimi ningenunua matinga, si maramu iko hapa, si mainjinia wetu. Ukienda South Africa, ukienda UK, some of the people who are managing big infrastructure, they came from this nation. Why can't it happen? Praise the name of the living God. Somebody say it can happen. Somebody say this pattern can be broken. Tutaona viwanda. You know, I've been going to China for the last about 15 years. And there are ideas I conceived 15 years ago, over 15 years. I am trying to implement them today. And I say, this can be done in Kenya. This can be done in our nation. Praise the name of the living God. Because after going to China, I saw cottage industries. I remember one time, because in China mnaendaga mnakuwa busy. I remember one time tulienda tulikuwa busy the whole day, and then there was someone we were supposed to see, alikuwa anatuuzia mataa. Then we went now in the evening, akatudirect. Unajua mambo ya Google siku hizi inakuwa rahisi. Tulipompata kwa factory, alitoka na kinyasa kwa nyumba chini, kwa sababu chini ni nyumba yake. Tukapanda juu, nyumba juu ya nyumba yake ni industry. Akatuambia hii inatengenezwa inaenda nchi fulani, hii inatengenezwa inaenda nchi fulani. Nikasema Ngai Bwana, na kule umeenda sio town, unapita mandizi, unapita barabara zingine chochoro. Praise the name of the living God. Unakuta mtu ako na nyumba chini, ako na factory hapo juu, a cottage industry that is sending product to the nations. Praise the name of the living God. I can tell you, China has not been built for many years. It's about the last maybe 30 years. China imeweza kuinuka kwa sababu waliingia kwa manufacturing. Si tumwambie Mungu mwenye hekima yote, ha? Ni nini hii imetuweka kwa utumwa ya kwamba Africa we cannot produce anything? Mpaka siku ya leo nisikia tumepata mafuta, na sijui hiyo mafuta ilienda wapi, ama iligeuka ikawa maji. Praise the name of the living God. Ama tuliambiwa na the powers that be ya kwamba mkijaribu kutoa hiyo mafuta tutaonana na nyinyi. Sijui ilienda wapi. Praise the name of the living God. Si Mungu atusaidie to discover minerals, to discover natural resources ambazo Mungu ameweka katika jina la Yesu Kristo. To know how Kenya kuna hizi vitu kama marble, kuna mawe huko Ukambani mingi na other places inaweza katwa marble. Hizi tunajaza makontainer tunaleta kutoka China. These stones are here, ziko zingine kule Western. We just need the machines and a little bit of technology and research. Tuanze kukata hizo mawe hapa. Na construction itakuwa very easy when we start making some of this product. Praise the name of the living God. I can tell you some of the easiest things to make is like jacuzzi. Easy my bathtub. They are very simple to make them. Praise the name of the living God. But we need grace. We need God to help us in the issue of power. Mungu atusaidie tuwe na stima ambayo ni cheap. Mungu asaidie viongozi wetu wa invest katika stima ili stima yetu iwe bei ya chini, inaweza kusaidia wenye viwanda wakaweze kuproduce. Hii jambo la vijana kukosa kazi lazima tuliombee. Praise the name of the living God. Lazima tuliombee. Jeremiah 29 verse 7, Mungu alikuwa anaongea juu ya kuombea territory. Akaambia wana wa Israeli ya kwamba and seek the peace of the city where I have caused you to be carried away captive.
And pray for the Lord, pray to the Lord for it, for in its peace you'll have peace. NIV inasema namna gani? Inasema pray to the Lord for it, because if it prospers, what will happen? You too will prosper.